Madhara ya kukaa kwenye eneo la uvamizi. Umenunua kiwanja, ukasikia kwamba ile eneo bwana la mtu fulani, lakini bado wewe ukachukulia poa, ukajenga nyumba hapo, ukaanza kuishi. Sasa ukumbuke kwa Tanzania panapokuwa na migogoro ya ardhi kuna zile ngazi mbalimbali za kimahakama. Kesi inaendelea kunguruma, inaendelea kunguruma, na wewe unachukulia tu poa, unaendelea kufanya uendelezaji katika hiyo ardhi yako. Ukumbuke kesi ikiwa inaendelea, hakuna anayekwambia acha. Likishatoka tangazo mara moja kwamba eneo hili lisiendelezwe, manake kule kesi inaendelea. Wewe unapo ignore ukaona tu mimi naendeleza bwana, watafanya nini? Kesi inaendelea, inaenda, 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 imepita miaka mitatu minne, na wewe huku umeshazoea kwamba huko nyumbani kwako kule hukumu inatoka kwamba hili eneo ni la fulani na yeye ndio mwenye document, achukue eneo lake, watu wavunjiwe hizo nyumba. Umeona sasa kinachotokea, anakazia hukumu, wanapewa labda wale wanaita nini auction kwa ajili ya kuja sasa kutekeleza hii hukumu ya uvunjaji. Unaona sasa nyumba zinavyoshuka, watu wanavyotia huruma, hawana cha kufanya, maana sasa vitu vinatolewa nje, na unajua nchi yetu inatawaliwa kisheria, the rule of law. Kwa hiyo lazima sheria zifuatwe. Ni uzembe wako wewe kuto kuzingatia sheria, haikupi haki ya kuendelea kubaki hapo. Kwa ili kuavoid hivyo vitu vyote, tujifunze kuzingatia sheria za mipango miji. Hiyo sheria za mipango miji ni kali, yani ni kali, sio mchezo. Zinaumiza pale zinapoanza kutekelezwa na ikatokea wewe hujazifata. Yaani unajisikiaje umekaa kwenye nyumba yako na sasa inakuja inavunjwa? Unaanza upya. Na inavunjwa kwa nini? Kwa sababu ndogo tu haukuzingatia kutokea mwanzoni sheria za mipango miji. Lakini pia unapojenga kwenye matumizi ambayo sio sahihi kwa ajili ya makazi. Chukulia mfano umejenga kwenye eneo la soko. Mtaani pote tunategemea hilo ndio litakuwa eneo la kujengwa soko, lakini wewe unakaa hapo kwa sababu eti unasema sasa soko lenyewe hawajajenga. Sawa, soko halijajengwa leo, lakini fedha zikishapatikana, serikali inafanya kazi kwa bajeti. Fedha zikishapatikana, serikali inajua eneo la kujenga soko lipo. Kwa hiyo nyie ambao mlivamia eneo la soko, automatically mtaondolewa ili sasa soko lifanyaje? Lijengwe. Sasa katika mazingira ya namna hiyo, huoni umuhimu wa kuzingatia taratibu za mipango miji kweli? Hauoni umuhimu wa kufanya utafiti wa kutosha kabla hujanunua eneo? Hebu kuanzia leo, jijengee mazingira ya kuthamini pesa yako. Jijengee mazingira ya kufanya utafiti unapotaka kununua ardhi, unapotaka kununua eneo. Popote pale, usinunue tu ili mradi una hela au kuna rafiki yako amekwambia njoo huku kuna maeneo yanapatikana kwa urahisi. Kila mahali unapopaona tayari pana mpango, utafute mpango wa hapo ili ununue ukiwa na amani. Unajua kabisa hapa niliponunua ni eneo la makazi, au hapa niliponunua mimi nimenunua eneo la soko, lakini wamesema soko watalibadilisha. Kwa hiyo unakuwa unajua na sio tena ya kushtukiza.